Najua wamesema mimi ni mpole, mimi ni mcha Mungu. Najitahidi kumcha Mwenyezi Mungu, kwa sababu bila hiyo najua mimi si chochote. Kuna maeneo naomba muwe mnasema ukweli, mimi sio mpole kiasi hicho. Kwenye mambo ya hovyo hovyo ya matumizi ya fedha za umma, hapana, mimi sio mpole. Kwa watu wanaokula rushwa, mimi sio mpole, na kwa hilo nitaomba mnisamehe. Pale ambapo itabidi kusimamia kazi za umma kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania, na waambieni ukweli, nitamsaidia Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba tunakwenda sawa sawa. Mniombee kwa Mwenyezi Mungu. Naomba sana kila mtu kwa dini yake. Dhamana hii ni kubwa. Umaskini katika nchi bado tuna zaidi ya watu karibu milioni 14 ambao wanaishi chini ya kiwango cha umaskini. Ni kiwango hakikubaliki. Kwa hiyo wale ambao tutakuta sijui wanadokoa rasilimali za umma, hao ni wahalali yangu. Nitamsaidia Mheshimiwa Rais kwa niaba ya Watanzania wanyonge. Mnisaidie sana, Mwenyezi Mungu aniongoze, nisiwe na chuki na mtu yeyote, wala nisionee yeyote katika dhamana hii. Mheshimiwa Spika, napata ugumu kidogo unaponiambia kwamba sasa pengine wakinithibitisha sitarudi tena hapa, na mimi nilizoea na marafiki wengi, nina kaka zangu, nina pacha wangu, sasa nataka kuukana leo, nina shemeji zangu, nina dada zangu, napata tabu kidogo, lakini kwa faida ya nchi yetu na kama ndio utaratibu basi itakuwa hivyo, lakini nitabaki kuwa mwaminifu na karibu sana na bunge hili. Mheshimiwa Spika, naomba nimalize. Naomba nimalize kwa kuzungumza na wananchi ambao wako mbali kidogo na hapa tulipo. Ni ndugu zangu, ni wananchi wa Buhigwe ambao walinichagua kwa kura 77% ili niwe mwakilishi wao hapa bungeni. Kwanza naendelea kuwashukuru kwa heshima walionipa. Nikafanye kazi nyingine, na nilisema hivyo kwa kiasi fulani, lakini niliwaruhusu kwamba bado nina nguvu ya kufanya kazi. Nawashukuru, na bado Buhigwe ndiyo kwetu, nitaendelea kuwa karibu nao. I will miss the house. Mjadala mahiri, mjadala ambao unalenga kusukuma maendeleo ya mama Tanzania. Hata wale wachache ambao hawana imani ya chama chetu, najua wengine walichopoka tu, kama mdogo wangu mmoja naona ananiangalia pale. Nitapenda sana mkirudi tukawa pamoja, lakini kukaa kwenu upande mwingine, mjielekeze zaidi na wasihi sana, mjielekeze kwenye Priorities za mama Tanzania, kile ambacho ni maslahi ya mama Tanzania mkitetee bila woga, bila kuangalia kwamba basi hiki kwa sababu kimetoka upande mwingine basi mnakikataa tu.